Lakini nimesimama katika asubuhi ya leo kabla sifa na kuabudu na mambo mengine, kwa sababu nataka tuliombee taifa letu. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tuliombee taifa letu kwa sababu tuko katika nyakati ambazo ni za kipekee kidogo, lakini katika nyakati ambazo hazijatokea katika vipindi vingi. Na unapoliangalia taifa kwa ujumla, kwa kweli linamhitaji Mungu. Tunapoangalia maisha kwa ujumla ya watu, tunapoangalia ukosefu wa ajira, tunapoangalia mafisadi wanavyoongezeka, tunapoangalia watu wengine wanavyopotea bila kufahamika wako wapi, wengine wanavyouawa, tunapoangalia unajisi wa watoto, tunapoangalia kuna damu zinamwagika kwa sababu moja ama nyingine katika taifa. Na taifa la jinsi hii, kama kanisa halitasimama ili kuomba kwa ajili ya taifa, basi tunakoelekea ni kubaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Matendo ya Mitume sura ya 10, tunaposoma mstari wa 34, nitakusomea pale Matendo ya Mitume sura ya 10 kwenye mstari wa 34. Ni maneno ambayo yalinenwa na Mtume Petro, na aliyanena wakati ambapo alitembelea katika nyumba ya mzee Kornelio, kukiwa pia na watu wamekusanyika pale kwa ajili ya ibada kwa ujumla wake na maombi. Kwenye mstari wa 34 Biblia inasema maneno haya kutoka kwenye Matendo ya Mitume. Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa, hebu tuseme wote, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Tutarudia tena mstari wa 35, bali katika kila taifa, sauti haitoshi hii, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Kwenye mstari wa 36 Biblia inasema neno lile alilowapelekea wana wa Israeli akihubiri habari njema ya amani kwa Yesu Kristo, ndiye Bwana wa wote. Unaona, haya maneno yalinenwa na Mtume Petro alipotembelea katika nyumba ile. Unafahamu, tunapokwenda kuomba juu ya taifa letu kwa ujumla, nataka uweze kufahamu kwamba tunahitaji taifa ambalo watu wake watamcha Mungu, lakini tunahitaji taifa ambalo watu wake watatenda haki. Ni kitu ambacho ni cha muhimu. Biblia inasema bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Twataka tuwe na taifa ambalo watu wake wanakubaliwa na Mungu. Sema amen. Unafahamu ni jambo ambalo la hatari watu wanapofanya mambo mengi yakiwa nje ya Mungu. Nataka tukapate kuomba ili taifa liwe na watu ambao wanamcha Mungu na kutenda haki. Kwa nini? Kwa sababu kumcha Mungu ni ile hali ya kumhofu. Kumcha Mungu ni ile hali ya kumheshimu. Na kama tutakuwa na taifa ambalo watu wanamcha Mungu, Biblia inasema na kutenda haki. Haki ndiyo ambayo inainua taifa. Tunasoma katika Mithali 14:34. Mithali 14:34, Biblia inasema haki huinua taifa, bali dhambi, bali mauaji, bali utekaji, bali unajisi, bali matendo ya madawa ya kulevya, bali uvutaji wa bangi, bali dhambi ni aibu kwa mtu yeyote. Ni kitu ambacho ni cha muhimu sana. Kwa nini nataka tuombe kwa ajili ya mambo haya? Haya mambo tunapoyaacha yasipozungumzwa, tunapoyaacha yasipokemewa, tunapoyaacha tutakuwa na taifa ambalo ni hatari kidogo. Na ndio maana nataka nikupe nafasi upate muda wa kuomba. Hata pale kwenye kiti usikae tu pale, utoke ukiomba. Kwa nini? Tunapoomba ni kitu ambacho ni cha muhimu. Kwenye Mambo ya Nyakati Sura ya pili mstari wa 7, sura ya 7 mstari wa 14. Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 7 mstari wa 14 inasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, watu wangu walioitwa kwa jina langu, ili ni kanisa, watu wangu walioitwa kwa jina langu, hawa ni watu waliokoka, watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya. Anasema nitasikia toka mbinguni. Haleluya! Ikiwa watu wangu, kama jinsi ambavyo tuko katika asubuhi ya leo, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha. Ni asubuhi ya kujinyenyekesha katika asubuhi ya leo mbele za Bwana. Ni asubuhi, anasema watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuacha njia zao mbaya, nitasikia. Mungu anasema atasikia. Sikio lake si zito kwa mtu ambaye ni mnyenyekevu. Sikio lake si zito kwa mtu anayemwomba, kwa mtu ambaye anamtafuta. Na ndio maana katika asubuhi ya leo lazima tuliombee taifa letu. Wangapi wanakubaliana na mimi? Tuna wanafunzi wengi wa vyuo vikuu ambao wanamaliza vyuo kila mwaka, vyuo vinatoa maelfu ya wanafunzi, lakini hakuna ajira za kutosha. Ajira zikitangazwa ni watu 8,000, watu 5,000, watu 3,000, namna hiyo, lakini wanaomaliza ni maelfu ya watu. Tunahitaji kumwomba Mungu katika asubuhi ya leo kwa ajili ya taifa letu. Tunakwenda kuliombea taifa letu katika asubuhi ya leo, na ndio maana nataka upate nafasi katika asubuhi ya leo tuliombee taifa letu, na ikibidi tutaimba pia hata wimbo wa taifa katika asubuhi ya leo. Wangapi wanafahamu wimbo wa taifa lao? Ay, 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 ay. Mwambie jirani yako tunakwenda kuliombea taifa letu. Mwambie tunakwenda kuliombea taifa letu. Tutakapoombea taifa, tutaombea wanaume pia wa taifa hili, tutaombea wanawake pia wa taifa hili, tutaombea vijana pia wa taifa hili, tutaombea watoto pia wa taifa hili, tutaombea pia viongozi wa taifa letu. Tunataka tumwombee rais, Mungu ampe hekima, maarifa katika uongozi. Tumwombee makamu wa rais, tumwombee waziri mkuu, tuwaombee wakuu wa mikoa, tuwaombee mawaziri wote, tuwaombee watendaji wa kata, tarafa, viongozi wa vijiji, viongozi, watu ambao wako kwenye maamuzi katika polisi, katika mahakama, katika maeneo tofauti. Na ndio maana asubuhi ya leo hutakosa kitu cha kuomba. Haleluya. Hata ukiinua hawa wenye viti wa nyumba kumi huku wa vitongoji na wale pia wa kijiji, na baadaye mkuu wa wilaya, na baadaye mkuu wa mkoa, na baadaye mawaziri, na baadaye waziri mkuu, na baadaye makamu wa rais, na baadaye rais mwenyewe. Ombea taifa hili. Mungu awape hekima, Mungu awape maarifa, Mungu awasaidie, waongoze katika haki, waendeshe nchi katika haki. Na inawezekana tunapoomba asubuhi ya leo, Roho Mtakatifu akasema nao pale walipo. Kama unaamini sema amen. Kama unaamini sema amen. Hebu simama kwa miguu yako asubuhi ya leo. Ripase kapositi pasa shenterebo. Yes.
Yanamwagika kwenye ardhi ya Tanzania. Wapi tutakimbilia kama nchi itaharibika? Wapi tutakwenda kama nchi itapoteza amani? Wapi tutakwenda tunapoingia kwenye machafuko? Bwana, isaidie Tanzania. Tanzania twataka yenye amani, twataka Tanzania njema. Yaposeta raposeta yaposata santaraba yamosanta. Wasaidie wanaume wa Tanzania, wasaidie wanawake wa Tanzania, wasaidie vijana wa Tanzania, wasaidie watoto wa Tanzania. Tunaomba haki katika taifa, tunaomba haki katika taifa kwa jina la Yesu. Haki huinua taifa, haki huinua taifa, ndiyo itakayoliinua taifa letu juu, ndiyo itakayoliinua taifa letu juu. Lakini dhambi ni aibu kwa mtu yeyote. Rabo santarabo shantarabo seke yabo santaraba shantarabo seka rabo baba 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 baba. Naiona Tanzania mpya katika asubuhi ya leo. Inawezekana, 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 inawezekana. Sheli bolaba, sheli bolaba, sheli bolaba, sheli bolaba. Ripo seta, yoko soto, Baba Santa. Yes. Hebu sema maneno haya katika asubuhi ya leo. Ripa sekapo. Hebu sema katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo ninaomba kwa ajili ya nchi yangu. Ninaomba kwa ajili ya Tanzania. Asubuhi ya leo twahitaji Tanzania yenye amani, Tanzania yenye umoja, Tanzania yenye upendo, Tanzania yenye mshikamano.
Yenye upendo, Tanzania yenye mshikamano.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Asubuhi ya leo tunakataa Tanzania ya machafuko, Tanzania ya vita, Tanzania ya wanajisi, Tanzania ya wauaji.
Asubuhi ya leo tunakataa Tanzania ya machafuko, Tanzania ya vita, Tanzania ya wanajisi, Tanzania ya wauaji.
Twaikataa, twaikataa kwa jina la Yesu.
Naikataa, naikataa kwa jina la Yesu.
Asubuhi ya leo twahitaji Tanzania, twahitaji Tanzania yenye amani, yenye mshikamano, yenye umoja, yenye kupendana, yenye kuthaminiana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Asubuhi ya leo natafuta Tanzania, twahitaji Tanzania yenye amani, yenye mshikamano, yenye umoja, yenye kupendana, yenye kuthaminiana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sikiliza asubuhi ya leo, nataka ukapate kuomba juu ya viongozi wa taifa hili. Uongozi si kitu rahisi. Kuongoza taifa si kitu rahisi.
Oh my God.
Inawezekana ukafikiri ni kitu rahisi, lakini si kitu rahisi. Tunakwenda kuomba juu ya rais wa nchi hii, tunakwenda kuomba juu ya makamu wa rais, tunakwenda kuomba juu ya waziri mkuu, tunakwenda kuomba juu ya mawaziri wetu wote. Mungu awape hekima na kuwasaidia. Lakini twaenda kuomba juu ya wakuu wa mikoa, twaomba juu ya wakuu wa polisi, twaomba juu ya wakuu wa wilaya, twaomba juu ya mahakama zetu, twaomba juu ya wabunge tutakaowapata. Twaomba Mungu kila mmoja akiwa kwenye nafasi yake atende haki. Haki ndiyo inayoinua taifa, haki ndiyo itakayoinua taifa. Omba juu ya viongozi katika jina la Yesu. Twende mbele za Bwana Baba katika jina la Yesu. Tuinua kinywa chako, inua kinywa chako. Omba juu ya viongozi wa nchi, omba juu ya viongozi wa nchi, omba juu ya viongozi wa nchi. Waombe hekima, waombe maarifa, waombe nguvu, Wa taifa hili, watende haki, waongoze kwa haki, wape hekima, wape maarifa, watie nguvu. Bwana wasaidie wanapoingia na wanapotoka pia. Bwana wasaidie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wakati huu nataka tukapate kuomba juu ya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Waombe polisi, waombe magereza, waombe jeshi la wananchi, waombe wa vyombo vyetu vya ulinzi. Kuna kazi kubwa vinafanya usiku na mchana. Wakati mwingine wengine wanawindwa usiku na mchana, lakini wamejitoa kwa ajili yetu, wamejitoa kwa ajili yetu. Zile ni kazi za kujitoa, maana lolote laweza kutokea wakati wowote. Nataka uombe juu ya vyombo vya ulinzi na usalama, wanapowajibika, wanapotimiza majukumu yao, watende haki. Lakini pia unapoomba katika jambo hilo, uombe juu ya mipaka yetu. Mipaka iwe salama, mipaka iwe salama dhidi ya magaidi, dhidi ya wavamizi, dhidi ya watu wenye nia mbaya. Mipaka yetu na nchi zote zinazotuzunguka iwe salama katika asubuhi ya leo. Omba juu ya vyombo vya ulinzi na usalama, lakini omba juu ya mipaka yetu katika asubuhi ya leo. Hebu sema: Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo na vileta vyombo vyote vya ulinzi na usalama vya taifa letu katika mikono yako.
Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo na vileta vyombo vyote vya ulinzi na usalama vya taifa letu katika mikono yako.
E Bwana, nawaleta wanajeshi wa jeshi la wananchi katika mikono yako.
Ee Bwana, nawaleta wanajeshi wa jeshi la wananchi katika mikono yako.
Nawaleta jeshi la magereza katika mikono yako.
Nawaleta jeshi la magereza katika mikono yako.
Nawaleta jeshi la polisi katika mikono yako.
Nawaleta jeshi la polisi katika mikono yako.
Kwa jina la Yesu, nawaleta polisi wote wanaohusika na mambo ya usalama barabarani katika mikono yako.
Kwa jina la Yesu. Nawaleta polisi wote wanaohusika na mambo ya usalama barabarani katika mikono yako.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Jeshi la anga, jeshi la ardhi, jeshi la majini, majeshi yetu yote nayaleta katika mikono yako.
Jeshi la anga, jeshi la ardhi, jeshi la maji, majeshi yetu yote nayaleta katika mikono yako.
Bwana uwalinde, Bwana uwatunze, Bwana uwapiganie, Bwana uwasaidie kusimama kwa niaba ya taifa.
Bwana uwalinde, Bwana uwatunze, Bwana wapiganie, Bwana wasaidie kusimama kwa niaba ya taifa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mipaka yetu naomba Bwana iweze kuwa salama kwa jina la Yesu.
Mipaka yetu naomba Bwana iweze kuwa salama kwa jina la Yesu.
Kila mpaka upande wa kaskazini, kila mpaka upande wa kusini, kila mpaka upande wa magharibi, kila mpaka upande wa mashariki iwe salama kwa jina la Yesu.
Kila mpaka kaskazini, kila mpaka upande wa kusini, kila mpaka upande wa magharibi, kila mpaka upande wa mashariki iwe salama kwa jina la Yesu.
Ninakataa kila uharibifu kwenye mipaka yetu.
Ninakataa kila uharibifu kwenye mipaka yetu.
Ninakataa kila uharibifu kwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa jina la Yesu.
Ninakataa kila uharibifu kwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa jina la Yesu.
Polisi jamii, polisi jamii, na wakabidhi pia mikononi mwako.
Polisi jamii, polisi jamii, na wakabidhi pia mikononi mwako.
Watu wa mgambo na wakabidhi pia mikononi mwako.
Watu wa mgambo na wakabidhi pia mikononi mwako.
Nchi yetu iwe salama kwa jina la Yesu.
Nchi yetu iwe salama kwa jina la Yesu.
Nisikilize tena katika asubuhi ya leo. Hitaji la kuombea taifa ni kati ya mahitaji nyeti sana. Mtu asikudanganye. Kwenye nchi ambazo zina machafuko, yakitokea machafuko, hata amani ya kuabudu namna hii haiwezi kupatikana. Mnaabudu hapa, pale nje kuna mabomu yanalipuka, haipatikani. Na ndio maana maombi yako ni ya muhimu sana katika asubuhi ya leo kwa ajili ya taifa hili, na wala si hapa tu, hata ukiwa nyumbani, kumbuka kuombea taifa hili, kumbuka kuombea viongozi wa taifa hili, kumbuka kuombea watu wa taifa hili. Kataa wizi kwenye taifa, kataa uharibifu kwenye taifa, kataa unajisi kwenye taifa, kataa ubakaji kwenye taifa, kataa mauaji kwenye taifa. Yaposeta pasika.
Hebu sema katika jina la Yesu, ninakataa kila aina ya uharibifu.
Katika jina la Yesu. Ninakataa kila aina ya uharibifu.
Haya ni maombi ya kivita. Ninakataa kila aina ya uharibifu.
Ninakataa kila aina ya uharibifu.
Ninakataa mauaji.
Ninakataa mauaji.
Ninakataa unajisi.
Ninakataa unajisi.
Ninakataa ubakaji.
Ninakataa ubakaji.
Ninakataa ulevi.
Ninakataa ulevi.
Ninakataa wizi katika taifa.
Ninakataa wizi katika taifa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninakataa ufisadi.
Ninakataa ufisadi.
Ninakataa rushwa kwa jina la Yesu.
Ninakataa rushwa. Kwa jina la Yesu.
Kila roho inayoleta ubaya katika taifa hili naikataa, naikataa, naikataa kwa jina la Yesu.
Kila roho inayoleta ubaya katika taifa hili naikataa, naikataa, naikataa kwa jina la Yesu.
Hebu kataa roho za shetani.
Kataa, kataa, endelea kukataa, endelea kukataa. Kataa roho zote za uharibifu, kataa wizi, kataa utekaji, kataa mauaji, kataa, endelea kukataa, endelea kukataa. Kataa kila aina ya roho ambazo zinatutenganisha katika taifa. Kataa roho zozote ambazo zinaleta uharibifu, zinaleta umaskini. Kataa hizo roho sasa, haribu kila roho. Kataa katika jina la Yesu Kristo. Kataa mpango wowote wa kuzimu ambao unaratibiwa katika taifa hili. Kataa, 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 mtu wa Mungu usinyamaze. Kataa sasa katika jina la Yesu Kristo. Tunakataa katika jina la Yesu Kristo kila roho yoyote ambayo inatenda kazi kwa siri, kila roho yoyote ya utekaji, roho yoyote ya wizi, roho yoyote ya uasi, roho yoyote ya ufisadi, tunaikataa kwa jina la Yesu. Tunaikataa kwa jina la Yesu. Tunaikataa kwa jina la Yesu Kristo. Tunakataa, endelea kukataa, endelea kukataa, endelea kukataa, endelea kukataa. Kataa, kataa, kataa. Kataa sasa kila roho katika jina la Yesu Kristo. Tunakataa hiyo roho sasa, tunakataa hiyo roho sasa. Hiyo roho tunaikataa leo, hiyo roho tunaikataa leo. Tunasimama kama kanisa kukataa kila aina ya uharibifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunakataa, endelea kukataa, endelea kukataa. Kataa hiyo roho sasa, usinyamaze. Kataa, kataa, kataa. Kataa hiyo roho inaleta uharibifu, ile roho inaleta umaskini, ile roho ambayo inatufarakanisha, ile roho ambayo inatutenganisha, ile roho ambayo inatuondoa kwenye umoja wetu. Kataa kwa jina la Yesu Kristo. Ile roho ambayo inaleta machafuko, kataa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. My God, my Lord. Tunakataa katika siku ya leo. Tunakataa katika siku ya leo kila roho inaleta uharibifu. Tunaikataa mipango yote ya kichawi, mipango yote ya kuzimu, tunaikataa kwa jina la Yesu. Tunaikataa kwa jina la Yesu Kristo. Mipango yote ya umwagaji wa damu tunaikataa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. My God, my Lord. Asante Bwana.
Wakati baada ya kuliombea taifa letu, lakini kuwaombea viongozi wetu na kuomba pia juu ya vyombo vya ulinzi na usalama, lakini baada pia ya kukataa nguvu mbalimbali za giza, kuna roho ambayo nataka tuikabili dakika moja ama mbili. Hii roho ni roho ya kipekee kidogo, unaweza usione sana kwa sababu Tanzania tuko wengi, lakini inamaliza watu. Roho ya ajali katika nchi yetu haionekani sana, kwa sababu ajali inapotokea unasikia tu na familia moja ilikuwa kwenye gari imeteketea pale, unasikia ni basi limegongana na lori, unasikia kuna watu 20 wamefariki. Unaona kama ni wachache, lakini roho mbaya ambayo yaweza kukatiza maisha ya watoto wetu, yaweza kukatiza maisha ya wazazi wetu, yaweza kukatiza maisha ya ndugu zetu, yaweza kukatiza maisha ya viongozi wetu wa nchi pia, yaweza kukatiza maisha ya viongozi pia wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, yaweza kukatisha maisha ya yeyote. Hebu sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kila roho inayosababisha ajali kwenye taifa hili, hiyo roho ninaikataa kwa jina la Yesu.
Kila roho inayosababisha ajali kwenye taifa hili, hiyo roho naikataa kwa jina la Yesu.
Roho za ajali za barabarani, roho za ajali za majini, roho za ajali za ndege, za anga, hizo roho nazikataa kwa jina la Yesu.
Roho za ajali za barabarani, roho za ajali za majini, roho za ajali za ndege, za anga, hizo roho nazikataa kwa jina la Yesu.
Kila roho inayosababisha ajali naikataa kwa jina la Yesu.
Kila roho inayosababisha ajali naikataa kwa jina la Yesu.
Naziamuru hizo roho zirudi kuzimu, zirudi kuzimu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Naziamuru hizo roho zirudi kuzimu, zirudi kuzimu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila roho ya ajali kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, naikataa, naikataa kwa jina la Yesu.
Ile roho ya ajali kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, naikataa, naikataa kwa jina la Yesu.
Hebu kataa hizo roho za ajali.
Yes, endelea kukataa, endelea kukataa, Kataa roho zozote za ajali, kataa ajali za angani, ajali za ardhini, ajali za kwenye maji. Kataa kila roho yoyote inayoleta ajali katika nchi hii. Kataa kwa jina la Yesu Kristo. Kataa sadaka yoyote ambayo mashetani anaitaka kutoka kwa ndugu zetu, tunaikataa kwa jina la Yesu. Kila aina ya kafara tunaikataa, roho zote za ajali. Endelea kukataa, endelea kukataa, usinyamaze. Endelea kukataa, endelea kukataa. Kataa hizo roho za ajali, kataa hizo roho za ajali. Usiseme mimi sihusiki, kuna siku naweza ikakuta ndugu zako. Kataa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Tunakataa roho zote za ajali kwa jina la Yesu. Kila ajali inayotengenezwa na wachawi na waganga na mizimu na mapepo na majini, tunaikataa leo kwa jina la Yesu. Tunasimama leo kwenye madhabahu, tunakataa hiyo ajali, tunakataa hiyo ajali, tunaikataa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Endelea kukataa, endelea kukataa. Kata hiyo roho ya ajali ambayo inasababishwa na adui, kata hiyo roho ya ajali, kata malango yote ya kuzimu yanasababisha ajali kwenye nchi hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. My God, my Lord. Katika jina la Yesu.
Mungu anasikia maombi yetu asubuhi ya leo. Nasema Bwana anasikia maombi yetu asubuhi ya leo.
Amen.
Nasema Bwana anasikia maombi yetu asubuhi ya leo.
Amen. My God, my Lord. Asante Bwana.
Tulipokuwa tunaomba hapa, Roho Mtakatifu alinishuhudia kitu. Na baadaye nikaongea pia na mchungaji. Taifa ili liweze kusonga mbele, vijana huwa ni hazina kubwa. Na tunapokuwa na vijana ambao leo hawana kazi, vijana ambao ni wavuta bangi, vijana ambao ni watumiaji wa madawa ya kulevya, vijana ambao wanaendekeza anasa tu na mambo mengine ya kidunia, tunapokuwa na vijana wa aina hiyo, lazima tutambue baadaye halitakuja kuwepo taifa lililo imara. Watakapoondoka wazee wenye nguvu, vijana ambao wanatakiwa kushika ni wale walioathiriwa na madawa ya kulevya, ni wale walioathiriwa na bangi, ni wale ambao dunia imewaharibu. Hatutakuwa na taifa ambalo ni zuri. Kwa hiyo kama kanisa asubuhi ya leo, Biblia inasema tuweza kuomba. Inawataja vijana kama watu wenye nguvu na ambao neno la Mungu linakaa ndani yao. Tunahitaji vijana wenye nguvu. Tunahitaji vijana ambao neno la Bwana litakaa ndani yao. Karibu hata sisi tulioko hapa, labda wachache tu ndio wameondoka kwenye ujana, wamekwenda kwenye uzee. Karibu wote sisi ni vijana. Hebu sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Mchana wa leo nawaleta vijana wa Tanzania kwenye mikono ya Mungu aliye hai.
Mchana wa leo nawaleta vijana wa Tanzania kwenye mikono ya Mungu aliye hai.
Ninaomba kwa ajili ya vijana wa taifa hili kwa jina la Yesu.
Ninaomba kwa ajili ya vijana wa taifa hili kwa jina la Yesu.
Kila kijana, kila kijana wa taifa hili asubuhi ya leo ninamwombea, ninamwombea nguvu mpya, uzima mpya, baraka mpya kwa jina la Yesu.
Kila kijana, kila kijana wa taifa hili asubuhi ya leo ninamwombea, ninamwombea nguvu mpya, uzima mpya, baraka mpya kwa jina la Yesu.
Asubuhi ya leo ninakataa, ninakataa madawa ya kulevya, ninakataa bangi, ninakataa uharibifu kwenye maisha ya vijana kwa jina la Yesu.
Asubuhi ya leo ninakataa, nakataa madawa ya kulevya, ninakataa bangi, ninakataa uharibifu kwenye maisha ya vijana kwa jina la Yesu.
Kila kijana wa kike, kila kijana wa kiume awe salama kwa jina la Yesu.
Kila kijana wa kike, kila kijana wa kiume awe salama kwa jina la Yesu.
Asubuhi ya leo ninaomba vijana wa Tanzania wawe vijana wenye nguvu, wawe vijana ambao neno linakaa ndani yao kwa jina la Yesu.
Asubuhi ya leo ninaomba vijana wa Tanzania wawe vijana wenye nguvu, wawe vijana ambao neno linakaa ndani yao kwa jina la Yesu.
Wawe vijana ambao wataendeleza taifa hili, wataendeleza misingi ya amani, misingi Ya umoja, misingi ya upendo, misingi ya mshikamano, kwa jina la Yesu.
Wawe vijana ambao wataendeleza taifa hili, wataendeleza misingi ya amani, Misingi ya umoja, misingi ya upendo, misingi ya mshikamano, kwa jina la Yesu.
Omba juu ya vijana sasa.
Yes, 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 my God, my Lord. Tunaweka vijana mikononi mwako Bwana, wasaidie vijana wa taifa hili katika jina la Yesu Kristo, ambao ni nguvu kazi ya taifa hili, tunawaleta mikononi mwako Bwana. Husika na vijana hao, Bwana husika na vijana hawa katika jina la Yesu. Tunawaombea katika majira haya, tunawasogeza mbele ya kiti chako cha enzi. Endelea kuombea tu vijana, endelea kuombea vijana, waombe tu vijana. Kataa katika jina la Yesu roho zote zinazowashambulia vijana, roho zote za ulevi, madawa ya kulevya, kataa, kataa kabisa katika jina la Yesu. Waombe neema ya Mungu. Usiseme mimi sihangaiki nao. Vijana wako wanakuja na watakutana na mambo kama hayo. Waombe sasa, waombe sasa, liombe taifa, waombe vijana wa taifa hili, wawe ni vijana ambao ni tegemezi kwenye taifa, wawe ni vijana ambao ni tegemezi kwenye taifa, wawe ni vijana ambao ni tegemezi kwenye familia zao. Waombe tu vijana, wasogeze mbele ya kiti cha enzi katika jina la Yesu Kristo. Ninawaombea vijana katika jina la Yesu, vijana wa taifa hili, vijana wa mkoa huu, vijana wa kanisa hili, ninawaombea katika jina la Yesu Kristo. Bwana wape neema, Bwana wasaidie. Ninawatenganisha na mabaya yote, watenganishe vijana na mambo mabaya, watenganishe na mambo mabaya, watenganishe na ulevi, watenganishe na ulevi, watenganishe na roho zote za uharibifu, watenganishe vijana wa taifa hili katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa ajili ya wakati huu. Na watenganisha vijana na mambo mabaya, na watenganisha na ulevi, na watenganisha na kila aina ya uharibifu katika jina la Yesu. Kila mpango wa kuzimu uliopangwa juu ya vijana wa taifa hili na usambaratisha katika jina la Yesu. Na usambaratisha huo mpango kazi katika jina la Yesu.
Yes.
Huo mpango kazi wa kuzimu na usambaratisha huo mpango kazi wa kuzimu.
Rapose kapa. Shapose kapa.
Huo mfumo uliojengwa na ubomoa kwa jina la Yesu.
Konto
Na bomoa huo mfumo katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo. Bomoa huo mfumo, huo mfumo uliojengwa ubomoke katika jina la Yesu.
Yes. Ripose kalamas. Hebu kama umekaa usimame kwa miguu yako, alafu weka mikono yako juu.
My God, my God, my Lord.
Kama umekaa simama kwa miguu yako, weka mikono yako juu. Hebu sema asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Kwa sauti ya kutosha sema asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu kwa asubuhi ya leo, kwa sababu tumeliombea taifa letu, tumeiombea Tanzania yetu, Tanzania yetu, kwa jina la Yesu.
Asante Bwana Yesu kwa asubuhi ya leo, kwa sababu tumeliombea taifa letu, tumeiombea Tanzania yetu, Tanzania yetu, kwa jina la Yesu.
Asubuhi ya leo tunaamini Tanzania iko salama, watoto wa Tanzania wako salama, vijana wa Tanzania wako salama, wa baba wa Tanzania, wa mama wa Tanzania wako salama, kwa jina la Yesu.
Asubuhi ya leo tunaamini Tanzania iko salama, watoto wa Tanzania wako salama, vijana wa Tanzania wako salama, wa baba wa Tanzania, wa mama wa Tanzania wako salama, kwa jina la Yesu.
Wanaume kwa wanawake wa Tanzania wako salama, kwa jina la Yesu.
Wanaume kwa wanawake wa Tanzania wako salama, kwa jina la Yesu.
Asubuhi ya leo tumeomba, tumeomba juu ya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, kwa jina la Yesu.
Asubuhi ya leo tunaomba, tumeomba juu ya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, kwa jina la Yesu.
Tunaamini, tunaamini vitatenda haki, vitatenda haki, kwa jina la Yesu.
Tunaamini, tunaamini vitatenda haki, vitatenda haki, kwa jina la Yesu.
Asubuhi ya leo tumeomba kwa ajili ya viongozi, ya viongozi wa taifa hili, wa taifa hili.
Asubuhi ya leo tumeomba kwa ajili ya viongozi, ya viongozi wa taifa hili, wa taifa hili.
Tunaamini, tunaamini Mungu utawapa hekima, Mungu utawapa maarifa, wataongoza kwa haki, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunaamini, tunaamini Mungu utawapa hekima, Mungu utawapa maarifa, wataongoza kwa haki, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hebu weka mikono yako juu zaidi. Wakati unimlete mchungaji kanisa uweze kumshukuru Mungu kwa ajili ya maombi haya. Ninamwamini Mungu kwamba Bwana atakwenda kufanya jambo jipya katika asubuhi ya leo. Namwamini Bwana kwamba anakwenda kufanya kitu kipya katika taifa letu, anakwenda kufanya jambo jipya katika taifa letu. Hebu piga tena makofi kwa Bwana wa mabwana asubuhi ya leo. Weka mikono yako juu tena mbele za Mungu aliye hai.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, ninakushukuru. Ninakubariki Mfalme Mungu mwenye uweza. Wewe ambaye Bwana umetupa Tanzania.
Asante kwa yale yote ambayo tumeomba siku ya leo. Ni kweli Mungu wetu, tunaomba ulinzi wako na usalama katika maisha yetu na pia katika hata mipaka ya nchi yetu. Bwana, tunaamini ya kwamba yale tuliomba kwamba utayafanya, na hasa Mungu utatulindia vijana wetu, utawatunza Mwokozi, hawatapatikana na mabaya katika kipindi hichi, lakini Bwana utawafanya kuwa salama wakati wote kwa jina la Yesu. Asante Bwana hata kwa sababu ya makanisa, asante pia kwa ajili ya serikali, asante Bwana kwa ajili ya mambo yote. Ninachoamini kwamba Mungu, mapenzi yako yatatimilizika katika Tanzania. Yale ambayo Bwana umekusudia yatafanyika katika Tanzania. Acha mapenzi yetu yavunjike, lakini yako e Bwana yachukue nafasi katika nchi yetu. Tunaamini Bwana Yesu kwamba unaipenda Tanzania. Tunaamini Bwana Yesu kwamba una kusudi na Tanzania. Tunaamini Bwana Yesu kwamba una kazi njema na Tanzania. Basi Bwana, naamini kwamba utaitunza na itakuwa salama mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa maana umetusikia na tena umetuitikia. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Kila mmoja aseme amina, ampigie Bwana Yesu makofi. Haleluya.
Kama unaamini maombi hayo sema amen. Wangapi wanaamini tuna Tanzania iliyo salama? Wangapi wanaamini tuna viongozi ambao watatuongoza kwa haki? Hebu punga tena mikono, alafu tumpigie makofi Bwana wa mabwana na vigelegele katika asubuhi ya leo. Amen.